Zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 28 zimetengwa na shirika la Petroli Tanzania TPDC pamoja na serikali kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa mikoa mbalimbali ambapo bomba la mafuta litapita katika maeneo yao ikiwemo mkoa wa Geita. Hayo yamesemwa na mratibu wa shirika hilo Asiad Mrufu wakati alipokuwa akitoa elimu juu ya bomba hilo litakalopita katika mikoa mbalimbali hapa nchini huku likitokea Ohima nchini Uganda.
Kama mtakumbuka, serikali iliingia makubaliano na serikali ya Uganda kutekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda, ambapo wenzetu wa nchi jirani waligundua mafuta kule kwenye bonde pembeni mwa ziwa Albertine na watayasafirisha kuweza kwenda soko la dunia kupitia bomba litakalojengwa ambalo litapita Tanzania. Uandishi, bomba hilo litakuwa na urefu wa kilomita 1443 na kati ya hizo asilimia 80 ambayo ni kilomita 1147 zitakuwa kwa upande wa Tanzania. Na bomba linategemewa kupita kwenye mikoa 8 ambayo ni Kagera, Shinyanga, Tabora, Geita, Manyara, Singida, Dodoma na Tanga. Na kwa leo tuko hapa katika mkoa wa Geita hasa kujadili fursa ambazo zitajitokeza wakati wa ujenzi na wakati wa uendeshaji wa mradi. Na kwa hapa mkoani Geita bomba litapita kwa takribani kilomita 169.06 na litapita kwenye wilaya 4 ambazo ni Chato, Bukombe, Mbogwe pamoja na Geita. Na wakati wa ujenzi tunategemea kuwa na kambi mbili ambazo zitakuwa ndani ya mkoa wa Geita, ambayo ni kambi namba 7 ambayo itajengwa kule wilaya ya Chato kwenye kata ya Bukome, kijiji cha Mkongo, alafu na kambi namba 8 Mkungo, na kambi namba 8 ambayo itajengwa kule Bukombe. Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa hizi kambi panategemewa kuwa na fursa mbalimbali ikiwemo huduma, ikiwemo bidhaa ambazo zitahitajika wakati wa ujenzi kama vifaa vya ujenzi na vifaa vinavyoendana na ujenzi. Lakini vile vile patakuwa na ajira kwa wafanyakazi takribani 1000 mpaka 2000 kwenye kila kambi. Na tunategemea wakati wa ujenzi utachukua miaka 3. Kwa hiyo hizi ajira zitakuwa zina ajira za muda mfupi, lakini wakati wa uendeshaji wa mradi tutapata ajira zile za muda mrefu. Ndugu waandishi, serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma na ajira zinapatikana hapa nchini wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hizo bidhaa na huduma zitatoa mchango katika uchumi. Ndugu mwandishi, maeneo haya ya mradi yamegawanyika katika makundi mawili. Tutakuwa na maeneo yale ya ujenzi wa hizi kambi pamoja na kiwanda cha rangi pale Nzega, lakini jumla tutakuwa na maeneo ya makambi 14. Kwa hiyo hayo tunaita ni maeneo yale ya kipaumbele, na takribani wananchi 391 watapisha hayo maeneo ya ujenzi wa hayo makambi, na fidia italipwa kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ili kuwezesha wale wananchi kupisha maeneo ya ujenzi wa hizo kambi. Lakini mbali na fidia, mradi kwa sababu unafuata taratibu za kimataifa, sababu utategemewa kupata mikopo kwenye masoko ya mitaji. Kwa hiyo watakuwa na nyongeza pia ya malipo ili waweze kupisha yale maeneo. Na vile vile kundi lingine la ardhi ni eneo lile la mkuza wa bomba ambalo wananchi takriban 9122 wanategemewa kupisha eneo la ujenzi wa bomba na watalipwa fidia takriban bilioni 25, na jumla itafanya kwamba tutalipa fidia shilingi bilioni 28 kwa wananchi wote watakaopisha eneo la mradi.